Kila mtu anapitia hatua mbalimbali kuanzia siku anaweka lengo katika maisha yake mpaka siku ambako atafanikiwa. Na hapa katikati kuna mambo mengi yanaweza yakatokea, lakini kuna dalili au ishara ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba sasa ni wakati wa kubadilika. Wakati mwingine inawezekana ni kubadilika kwa maana ya kubadili kitu unachokifanya. Wakati mwingine inawezekana kubadilika namna unavyofanya. Wakati mwingine inawezekana kubadilika pia wewe mwenyewe vile ulivyo, tabia zako na vitu fulani fulani. Sasa watu wengi kitu wanachokosea kimojawapo ni kwamba hawajui wakati gani wanatakiwa waanze kubadilika. Na unajua kuna vitu ambavyo ukichelewa kubadilika basi unakuwa umepoteza kitu kikubwa sana katika kile unachokitafuta. Na hii inaweza ikapelekea kukaa wakati mmoja kwa muda mrefu bila kupata matokeo ambayo unayataka. Na ndio maana leo nataka nikufundishe dalili au ishara ambazo unaweza ukaziangalia na kuona kwamba kumbe huu ni wakati wangu ambao natakiwa nibadilike, nisiendelee kuishi vile ambavyo nimekuwa nikiishi. Na naamini ukishazijua dalili zitakusaidia sana kutokuwa mtu ambaye unadumaa au unaendelea kurudi nyuma badala ya kuendelea kwenda mbele. Dalili ya kwanza au ishara kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu ni kwamba kama haufurahii kitu ambacho unakifanya. Watu wengi sana katika maisha ya sasa ni kwamba wanafanya vitu vingi sana, lakini wengi hawafurahii. Na hii inawezekana wakati umeanza ulikuwa unafurahia, lakini sasa hivi haufurahii. Kuna watu ambao walipata kazi na wakaona kabisa siku ya kwanza wakafurahi, wakatoa hata na shuhuda mbalimbali, wakafurahi kwamba wamepata breakthrough, wamepata upenyo katika maisha yao na kikawa kitu ambacho kinawafurahisha, lakini sasa hivi hawakifurahi tena. Au wengine waliingia hata katika mahusiano wakiwa na furaha, lakini sasa hivi wanaona kabisa hafurahishi. Wengine wanawezekana walianza biashara, lakini sasa hivi wanaona kabisa hawafurahi kutokea ndani. Usipofurahia kutoka ndani, maana yake kuna kitu lazima kibadilike katika kile unachokifanya. Sasa kama nilivyosema, inawezekana si kubadilisha kile unachokifanya hasa, wakati mwingine ni kubadilisha namna unavyofanya, au wakati mwingine kubadilisha hata wewe tabia zako, mtazamo wako katika kile ambacho unakifanya. Lakini kitu unachotakiwa kujua, kama kuna kitu katika maisha yako na unakifanya lakini kwa sasa hivi haukifurahii, iwe kazi umeajiriwa, umejiajiri mwenyewe, unafanya biashara au kitu chochote kile ambacho kinakuzunguka lakini haukifurahii kutoka ndani, hii ni ishara ya kwanza kwamba unatakiwa kubadilika au unatakiwa kubadilisha kile unachokifanya. Kwa hiyo zingatia, jaribu kujikagua sasa hivi, jaribu kukagua katika maisha yako kama kuna kitu cha namna hiyo. Ukigundua tu usichelewe, ni wakati wako wa kufanya mabadiliko. Jambo la pili au ishara pili ambayo unatakiwa uiangalie ni kwamba kama unafanya chini ya kiwango. Kuna wewe mwenyewe uwezo wako unajua. Uzuri ni kwamba kila mtu ndani yake anajua uwezo alionao. Unapoanza tu kugundua kwamba ninachokifanya kiko chini ya kiwango, maana yake ni ishara mabadiliko yanahitajika. Kwa hiyo inawezekana wewe unajua kabisa uwezo wangu wa kufanya ni zaidi ya hivi ninavyofanya. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wako katika maofisi mbalimbali, wanajua kabisa kwamba kitu wanachokifanya sasa hivi au uwezo ambao wanautumia sasa hivi ni mdogo kuliko ule uwezo ambao wanaweza kuutumia, wanaweza kufanya zaidi. Na wewe mwenyewe unajijua kabisa, unajua kabisa naweza nikapata matokeo makubwa kuliko haya ninayoyapata, naweza nikafika mbali kuliko hivi ambavyo nimefika, naweza nikafanikiwa zaidi kuliko hivi ambavyo unaweza kufanikiwa. Kwa ukianza kugundua kwamba unachokifanya ni chini ya kiwango, tafsiri yake ni kwamba ni wakati wako wa mabadiliko, ni wakati wako wa kubadilika, ni wakati wako pengine wa kubadilisha hata kile kitu unachokifanya, kwa sababu mafanikio yanakuja pale ambapo you are at the best of your potential. Ni pale unapokuwa unafanya kwa kiwango cha juu zaidi cha uwezo ambao ulionao. Ukigundua tu kwamba uko chini ya kiwango, maana yake tafsiri sahihi ni kwamba ni wakati wako sasa wa kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Eneo la tatu ambalo unatakiwa kuliangalia au ishara ya tatu ambayo unatakiwa kuiangalia na kuiona kama ni wakati sahihi wa kufanya mabadiliko ni kwamba hauoni mwelekeo unaoeleweka au hauoni mwanga ulioko mbele yako. Unajua sio kila mtu anayefanya au yuko busy anaona mbele yake anaona nini au anaona kesho itakuwaje. Kama uko katika maisha sasa na unagundua kwamba katika kile unachokifanya ukiangalia kesho unaona tu ukingo, unaona giza, hauoni kama kuna njia ya kutokea pale, hauoni kama kuna namna utafanikiwa katika kile unachokifanya, maana yake kuna kitu unatakiwa ubadilishe. Inawezekana ni kubadilisha mtazamo wako tu jinsi unavyoona, inawezekana ni kubadilisha mbinu ambazo unazitumia, inawezekana hata ni kubadilisha eneo ambalo unafanyia, inawezekana ni kubadilisha kitu halisi ambacho unakifanya. Lakini kama umekaa sehemu na tunasema unaona ni dead end, unaona kabisa hakuna matumaini baada ya hapa, hakuna mwelekeo baada ya hapa, maana yake kuna vitu lazima uvibadilishe. Na inawezekana ikawa ni mabadiliko ambayo yanaanzia ndani yako au mabadiliko ambayo unaweza ukafanya kwa nje yako, lakini mara nyingi ni mabadiliko ambayo tunatakiwa tuyaanzie ndani yetu na kisha tunafanya nje yetu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika kitu unachokifanya, kama huoni kabisa kwamba hauoni kabisa mwanga mbele, hauoni kabisa kuna njia kutokea mbele, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu lazima uvibadilishe, na usipovibadilisha maana yake lile giza litaendelea, ule ukingo utaendelea, na mwisho wa siku utashindwa kufika ambako unataka kuelekea. Ishara nne au jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia ili kujua kama ni wakati wako sahihi wa kufanya mabadiliko ni pale unapogundua kwamba unaishi katika routine, unaishi katika ratiba tu, lakini hauishi katika maono ulionayo. Ili nafikiri jambo la msingi sana unatakiwa kulizingatia. Watu wengi sasa hivi tunasema wanaishi kama robot. Yaani anajua tu kwamba ataamka saa 10 alfajiri au saa 11 asubuhi, ataenda kuoga, Atakunywa chai au kama anywe chai pengine atavaa, akimaliza atapanda gari, ataenda ofisini, akifika ofisini atafanya kazi, atakunywa chai, atakula lunch, jioni anapanda gari, anarudi nyumbani. Ratiba ni hivyo hivyo mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, inakuwa ni routine, lakini hakuna ladha ya maisha, hakuna kitu ambacho anaona kinatokea, hakuna mabadiliko yote ambayo anaona yanatokea katika maisha yake. Kama unaona wewe uko kwenye ishara hii kwamba wewe maisha yako yamekaa tu kwenye ratiba, lakini hamna furaha yote, hamna matokeo yote, yako tu kiratiba, ni kama vile unatimiza wajibu wa kufanya katika maisha yako. Hii ni ishara kubwa sana ya kwamba ni wakati wako sasa wa kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Ukiona ishara yoyote kati ya hizi, tafsiri yake ni kwamba uko wakati wa wewe kupata mabadiliko. Au kama kuna mtu yote unamfahamu yuko ana ishara kama hizi, manake anatakiwa abadilike tena kwa haraka sana, usichelewe. Ningependa kujua kama kuna ishara yoyote kati ya hizi ambazo unaiona katika maisha yako, na ukiniandikia pale chini, mimi naweza nikakushauri zaidi namna gani unaweza ukatoka katika hilo tatizo ambalo unalo sasa hivi. Lakini kumbuka, unavyochelewa zaidi kufanya mabadiliko ndivyo itakavyokuwa ngumu zaidi wewe kupata suluhisho. See you at the top.